Ambayo atakayekwenda kutokana na somo la vijana katika imani. Hebu tusome utangulizi wa somo katika kitabu cha Danieli sura ya 3 na mstari wa kwanza. Usome mstari mmoja tu, usizidishe. Danieli sura ya 3 na mstari wa kwanza. Danieli sura ya 3 na mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Anasemaje?
Nebukadneza mfalme aliyefanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ilikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 60. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Amina. Bwana atusaidie sana. Biblia inatuambia kwamba mfalme Nebu alijaribu kuitengeneza safina, alijaribu kuitengeneza sanamu, lakini katika sanamu ile aliyoitengeneza haijaumbwa. Biblia imesema kwamba aliitengeneza sanamu, na katika kuitengeneza sanamu ile alienda kuisimamisha katika miji fulani ambayo ilikuwepo ndani ya nini? Ndani ya Babeli. Na katika kuitengeneza sanamu ile aliitengeneza akiwa na makusudi maalum. Hakuitengeneza tu kwamba aitengeneze alafu yeye binafsi aikae anaiona ile sanamu. Hapana, alitengeneza, lakini katika kuitengeneza kwamba baadaye, baada ya kumaliza kuitengeneza na kuisimamisha, kuna vitu ambavyo vitakwenda kufanyika kupitia nini? Kupitia huyo sanamu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia vitu kadhaa ambavyo tutakwenda kuviona vilivyotokana na ile sanamu au vilivyosababisha yule sanamu kufanya nini? Kutengenezwa. Jambo la kwanza, mfalme Nebu alifanya mwaliko. Bwana tusaidie sana. Andika jambo la kwanza, mwaliko. Jambo la kwanza alifanya mwaliko. Msomaji, hebu nisomee Danieli 3:2-3. Leo tunacheza na kitabu kimoja tu cha Danieli, alafu nahitaji twende haraka haraka maana tuna mambo mengi.
Danieli 3:2 anasema,
3:2-3.
ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manabii na manaibu na maliwali na makali na watunza hazina na wawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndio.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu
Uishie tatu, uishie tatu.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Yeah.
Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Amina sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuisimamisha sanamu katika miji ile ya Babeli, mfalme akawaita baadhi ya watu kwa ajili ya kufanya mwaliko wa kwenda kuwaalika watu. Akawaalika watu, watu wakafika. Tunaona watu wenye vyeo vikubwa walifika, mawaziri walifika, manaibu walifika, sijui wa makamu wa marais walifika, na watu wengine wa kabila tofauti tofauti walifika, makusudi kwamba anawaalika, anatangulia, ametengeneza mazingira kwamba ipo siku tayari kwa mwaliko ule watakwenda kuizindua ile sanamu ambayo tayari yeye ameitengeneza kwa kuisimamisha ile katika ile miji ya nini ya Babeli. Kwa hiyo aliwaalika, na baada ya kualika wote hakuna aliyepinga kufika, kwa sababu kauli iliyotoka ilikuwa ni kauli ya nani? Ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo akija Mama Samia hapa alafu kipenga kikasema